Kari, usinitambulishe sana mimi, hayo mambo unajua nayaweza na yamudu.
Ehe.
Sio tu mwenye jiji lake, mtu ambaye nina nyumba namba mjini, ikitoka nyumba lami na sijawahi kugongwa na gari.
Eh. Bwana bwana. Bwana bwana. Mariamu mwenyewe.
Nina bwanangu ndani.
Hawakuwezi wanasema.
Wewe unaniweza?
Eh.
Wewe unaniweza? Hauna wateja wenzio tu. Wewe unaniweza Roja?
Nani unamzungumzia nani Kitasa?
Hem, tuanze kwanza, unaniweza? Yoyote, kama kitasa, kama mlango, kama kufuli, mtu naye akaitwe kitasa. Wachi Rogers.
Eh?
Jamani, karibuni waandishi wa habari, niko lele lele. Kama niwaambie tu, mimi nikizeeka nitauza maandazi, napika maandazi hatari. Na unaponiona Mariam, jua unamwona mwanamke mfanyabiashara. Yaani mimi lolote kwangu ni fursa, lolote kwangu marketing.
Mwanamke wa Uswahilini.
Na sio tu wa Uswahilini, mwanamke Mswahili ambaye najiamini kona zote.
Mwanamke wa Uswahilini. Ehe.
Sijawahi kujichubua, sijawahi kufanya surgery na sifanyi shughuli nikafanya makeup.
Hivi wanawake wa mjini mpaka ufanye surgery ndo mwanamke?
Hawajiamini. Wanawake wa mjini tuna namba barabarani, hatufanyi shughuli kwenye nyumba za kupanga.
Amfanye
Shughuli za nyumba za kupanga ni rasha rasha. Misuto unatakiwa ufanye shughuli kwenu.
usiniambie.
Wewe wa mjini una namba nyumba.
Wewe.
Unamaanisha kwamba Kisasa anajichubua amefanya surgery au?
Taki bwana.
Maana ndo umembamiza hata pale Instagram nini kwenye live.
Ni Insta yangu na posti kokote, sijaingia live ila ndo nakaribia kwenda kuingia live.
Hivi tunatoka hapa tunamfuata?
Yeye sisi tulikuwa tumepanga tumfate, lakini kutokana na mwanasheria wangu yeye ameweka live na live ile haina mawasiliano na mimi, hawana mzigo.
Eh.
Kwa hiyo siwezi kumpa contact yangu, siwezi kumpa promo.
Huwezi kumpa promo. Ndio. Na yule anataka ustaa kupitia wewe.
Mimi sio star.
Eh.
Kwanza hapo naomba muelewe, mimi ni mfanyabiashara.
Ehe. Ehe.
Unapomtaja Mariamu Uswazi unamtaja mfanyabiashara, na mimi ni mtu ambaye, na nikwambieni waandishi wa habari, mimi ni mtu ambaye nitamlisha Trump miguu ya kuku.
Ndio. Dada mwenye mji wako. We tena chezea Mariamu Uswazi wewe.
Trump miguu ya kuku atakula, atake atakula, asitake atakula.
Ehe. Asipotaka ili mradi amekula miguu tena kutoka kwa Mariamu Uswazi.
Na ni yangu mimi wewe. Kwanza mimi ndo mtu ambaye nimeongeza soko la miguu ya kuku.
Usiniambie. Hivi kulikuwa kuna umuhimu wa ndugu yako na yeye kuweka sherehe kule eti kwa sababu wewe unataka kwenda kumsuta?
Soko. Sasa hayo mtamuuliza yeye. Mimi naongelea ya kwangu.
Kwenye upande wako.
Mimi nimemuosha kwa sababu muoshwa uoshwa.
Ndio. Kwa alikuwa anataka kusuuze na wewe baada ya kumuosha kumpa taarifa.
Jeuri ya kunisuza mimi ana. Sijafanya sajari, sijabadilisha rangi. Sijawahi kuolewa nikaachika. Na nikiolewa siachiki wewe.
Na
Manyakanga yangu mimi akina Marembi Miuno, akina Bi Masale.
tena
Msondo siku saba bibi yangu alisha watu.
wewe
Wewe leo kila mtu kwako.
ndio itadumu. Lakini duka lake lile la nywele si bado lipo?
Wewe unalo?
Mimi sijaliona muda.
Lipo.
Hata promo ile ya mwanzo sioni. Au ndo zile ambazo ulizisema kwamba ulipoolewa ulikuwa una pesa lakini sasa hivi mweupe.
Sasa wewe upe labda walosheni.
Mariamu umesema acha umbea ufanye maisha 2026 maneno.
Sana.
2026 hatutaki maneno.
Eh.
2026 wanawake tunataka kufanya kazi tulipe michezo, tunataka kufanya kazi tulipe vikoba, tunataka kuendesha gari nzuri, tunataka kumiliki ma apartment.
Eh.
Oya, mi mwanamke wewe.
Kwa hiyo Mariamu unaweza kuniambia kwamba Kitasa hana hata nyumba kweli, hata ya vyumba viwili.
Anayo, anazo. Siwezi kuwa mbaya wa hisani, anazo majaliwa yake, ila raha ya nyumba hati.
Eh. Eh.
Da Mariamu.
Unaupoza, utauponza,
Subiri kwanza, da Mariamu.
Ana hati.
utaupoza,
Hizo hati kaenda kukopea au inakuwaje mpaka asiwe na hati na nyumba anazo? Umesema anazo. Sio anayo kusema moja, anazo kwa maana ziko mbili au tatu. Hati kapeleka kwenye mkopo au?
wewe.
Kumbe kweli. Mimi nikajua maneno ya waja.
Mikopo sasa nikwambieni ukweli,
Ehe.
Eh.
mimi naishi kwa mikopo. Mimi nakopa asubuhi, mchana, usiku.
Ndio.
Mimi ni mwanamke ambaye naweza nikaipenda gari hii hapa, lakini nikwambieni sijawahi kumiliki kitu ambacho sina mikopo. Mikopo ni ipo, ila baada ya jina langu ndo linakuja jina la taasisi ilionikopesha. Unakopesheka?
Au leo kesho
Napata tabu kujichubua. Awe leo hiyo.
mbona kama mnambamiza sana, lakini da Mariamu alikuwa shoga yako yule.
Mimi yule akuwa shoga yangu ni mtu ambaye nilijuana naye katika safari yetu ya maisha.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kumweka katika nafasi ya shoga yangu.
Kwani yule amekutibua nini hasa mpaka ukaamua kuandaa shughuli kama?
Mimi naomba leo nilijibu hili swali kwa wote na niwafundishe wadogo zetu na wakubwa zetu.
Ndio, na itakuwa vizuri.
Riziki isikubadilishe ubinadamu. Riziki isikutoe kwenye wewe.
Kosta ondokeni.
Hamna kwenda na magari, ni kwa miguu.
Toka na Costa tu na bodaboda basi.
Kwa miguu.
Tunaondoka kwa miguu jamani.
Basi moyo tutachelewa.
Costa staki. Kwa miguu mchaka mchaka tufanye.
Tunachelewa. Basi ondokeni boda, bora mimi nazilipia boda, nazilipia mimi.
Tunaondoka kwa miguu.
Haviwezekani.
Kwa miguu
Hapana.
Basi twende basi kule kwa mikushi kwa Mike kwa tukaongee.
jamani, kwa miguu ndio pambe. Kwa miguu ndio pambe dada Mariam.
Magari ya nini? Hebu kateni kwanza hapo.
Kwa miguu ndio pambe.
Kwa miguu.
Basi boda mimi nazilipia boda 10.
Kwa miguu ndio pambe. Mtaonekana mnamuogopa,
Tuondokeni.
Usilipie boda.
mmepita na gari.
Boda ziende zenyewe.
Msafara wengine boda wengine wachamba kwa boda boda.
Boda
Mtaonekana mmeenda kumuogopa, mnamuogopa ndio maana mmeenda na gari.
ajali nyi
Yaani ni kwenda na gari jamani, miguu mnayo.
Mnayo.
Na kila siku kiguna njia nimemchuku.
Mmeamua kumfuata huko huko, si ndio?
Naingia pale boda boda pale.
Aiwe.
Chana. Anaitwa Roja huyo.
Da Mariam, tumalize na hii.
Amekuchiti una maana.
Wada kidogo
Kila siku kiguna njia nimemchukua mchana.
Huyu mke wa mikanju wewe banjo. Huyu mke wa mikanju, Kidoti mke wa mikanju. Ongea na Kidoti mke wa mikanju. Ongea kidogo.
Toa neno lako bwana, leo usiku wa kwenda kusuta mtu.
Mke wa mikanju.
Yaani tatizo ni kwamba mume wangu kaniambia nikiongea hivi kwenye kamera nisirudi nyumbani, ndio maana naogopa, lakini nina mengi ya kuongea.
Wacha.
Nina mengi, yani samaki nina mengi ya kuongea, lakini mume wangu kaniambia nikiongea nyumbani nisirudi.
Lakini subiri kwanza, lile tulolisikia kwamba mumeo Kitasa alimtaka mumeo ni ya ukweli?
Alisaidia, alimsaidia. Alimwambia mtoto nisaidie mama yako, nimezidiwa.
Kwa alikuwa anataka kutembea na mumeo au alishatembea naye?
Sio kutembea, katembea.
Ametembea naye?
Jamani. Si
Wacha.
Ndio.
ushoga, mbona ushoga mjini kazi?
Ushoga eka eka, ndio hivyo tunavumilia, tafanyaje? Lakini mimi mume wangu nampenda, siwezi kumwacha kwa ajili yake, kwa sababu angekuwa muhimu angelala afu angeendelea naye. Mimi ndo niko ndani, nimeolewa, natimiza miaka 6 kwenye ndoa.
Ndio. Aibu na yeye kwenye ndoa yake kashachika tayari.
Aibu sana. Kashachika hata miaka 3 ya kufika.
Astaghfirullah alazim.
Tumswalie Mtume.
Mtu kama huyo tunamwambiaje? Unaingiaje kwenye ndoa alafu ukai muda mrefu?
Ni kwamba hivi ni msungo.
Hawezi kuwa mtoto wa mjini.
Msungo, msungo, msungo.
Watoto wa mjini wakiingia kwenye ndoa lazima
Tunang'ang'ania, tunang'ang'ania, mtu atoki. Bwana aende nje akirudi ninaye.
wa kwako. Sawa sawa. Na yule anayekimbia kwenye ndoa yake mapema kisa akapata kibenteni pembeni.
Mtu atoke. Ni kwamba ana akili ndio tunasema msungo. Ana akili ni msungo. Mtu mambo ya ndoa unajua, mwanaume anakupa na mwanamke mwingine lakini hawezi kumwacha mkewe. Ndivyo ilivyo. Like angetumia akili ya kikubwa bado ni msungo.
Ndio. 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 Sawa sawa. Neno moja kwa usiku wa leo, nini unawaambia?
Usiku wa leo yani tuko naye lele lele anavyotaka sisi tunapenda.
Hao
Kwa hiyo hapa ndo tunamfuata kule kule alipo.
we
Badala yeye kuwafuateni imebidi nyie mfuate.
Sisi tunaenda kapooza na watu.
wao ndio inatakiwa wampate.
Inabidi tukamchangamshie kidogo.
Nasikia shughuli iko nyeupe.
Tukamwonyesha Uswahili ulivyo. Tukamwonyesha Uswahili ulivyo.
Shughuli iko nyeupe.
Shughuli nyeupe kama sanda.
Tunataka kuonyesha Uswahili ulivyo.
Ikashupa naye aeleweki huyu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.